Mtukati leo tunazungumzia mapenzi. Penzi kwa namna gani? Penzi lenye manufaa ndo tunazungumzia hapa. Katika mahusiano kuna mapenzi tofauti, kila mtu na penzi lake, na manufaa ya mapenzi wapenzi ndio wanajua, kama ni wanandoa, kama ni wachumba wenyewe ndio wanajua wananufaika vipi na penzi lao. Sasa tukija katika topic yetu leo tunazungumzia kuna penzi lisilokuwa na manufaa. Tuko na mgeni hapa, ni mwanasaikolojia wa mahusiano, anaitwa Bwana Gemini Thomas. Mambo vipi mshikaji?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jermaine, karibu kwenye show.
Mzuka?
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, mahusiano yasiyo na manufaa ni mahusiano yapi?
Kwanza kabisa, kabla ya kusema mahusiano ambayo hayana manufaa, kwanza mahusiano ni kama maisha. Maisha yana pande mbili. Leo unaweza ukapanda, kesho ukashuka. Ni kama shilingi ina pande pia mbili. Kwa hiyo na mahusiano pia ni hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mahusiano ambayo hayana manufaa yapo na yenye manufaa pia yapo. Mahusiano ambayo hayana manufaa ni mahusiano ambayo yanajali zaidi vitu kuliko utu.
Utu.
Ndio. Na sio kwamba kwenye mahusiano hatuhitaji kujali vitu. Hapana.
Jermaine, siwe nikushike mkono.
Naam.
Okay, you okay?
Yeah.
You okay?
Yes.
Aya, twende. Ulikuwa unatetemeka kidogo. Ulikuwa nakuona unatetemeka kidogo. So hapo sisi tuko kaa dining room, unajua
TV, unajua kamera.
Feel free.
Yeah.
tunapiga story tu.
Yeah. Okay.
Aya, twende.
Unajua unapozungumzia mahusiano ambayo hayana manufaa, kama nilivyosema, yanajali zaidi utu kuliko
Utu kuliko.
Vitu
yanajali vitu
Wana vitu
vitu kuliko
kuliko
kuliko utu.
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 Yes.
Tuachane kwanza na mambo ya ndoa. Kwenye mahusiano ya kawaida ya sisi vijana, unakuta sisi vijana, kwa mfano mimi wa kiume, naenda kuanzisha mahusiano, lazima nijue nitapata faida gani pale.
Okay.
Lazima nijue manufaa ya kuanzisha yale mahusiano.
Okay.
Ina maana nikiona, nikipima, naita reward and cost, faida au hasara.
Okay.
Nikiona kuna mzigo mkubwa ambao na labda mimi namhudumia tu mwanamke, lakini mimi
Hamna nachokipata.
Na
kwenye nafsi yangu siriziki. Kwa hiyo mimi naamini yale ndo mapenzi ambayo hayana manufaa au mahusiano yasiyo na manufaa.
Yeah. Ambayo
Yeah, ndio.
reward and cost.
Ndio.
Okay.
Au cost and benefit.
Cost and benefit.
Ndio.
Na kwa nini watu hujikuta wanaingia kwenye mahusiano yasiyo na faida?
Cha kwanza labda naweza nikasema ni tamaa. Lazima tukubali kwamba saizi tunaishi dunia ya utandawazi. Everything is open, kila kitu kipo kinaeleweka. Kuna smartphone siku hizi, kuna internet. Yani mimi leo naweza nikamnunulia girlfriend wangu labda iPhone.
Mhm.
Mwenzangu akaniuliza, vipi, umepata wapi hela? Mimi najua ninavyotafuta hela zangu. Unanielewa? Kwa hiyo labda yule anaona mpenzi wake naye anahitaji.
Yes.
Ina maana tayari anajua kabisa mwanaume wake hana uwezo wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo tamaa itamfanya hata yule mpenzi wake aweze kwenda labda kwa kutafuta mwanaume mwingine ambaye ana kipato ili aweze kwenda. Kwa hiyo ina maana kama unaanzisha mahusiano kwa ajili ya kwenda kutafuta ile iPhone, ina maana yale mapenzi sio ya manufaa au mahusiano sio ya manufaa, kwamba umeenda pale kwa ajili ya kitu tu na wala sio utu. Kwa hiyo mwisho wa siku hayatakuwa na destination nzuri, yatafika katikati yatakuwa yamekufa na maumivu sasa pale ndo yanaanza.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anasema labda, msichana, umenipotezea muda wangu, lakini ukimuuliza, wewe si ulikuwa unataka iPhone, ulinipendea iPhone, haukunipenda mimi kama mimi.
Yes. Na iPhone nimekupa.
Ehe.
Hivi namna ya kukutana na mpenzi wako katika mazingira yoyote yale, kwa namna yote ambayo wenyewe mmekutana, yanaweza kukupelekea ukajikuta kuingia katika kwenye mahusiano ambayo hayana manufaa?
Ndio, naamini hivyo. Mazingira mfano labda chuoni, kwenye vyuo huku, labda unajua vyuoni kuna hizi discussion mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kuta labda aliyeingia mwanaume na mwanamke kwenye discussion pale, labda wote wapenzi wao wako mbali. Kwa hiyo yale mazingira yakiwafanya ule ukaribu unawafanya kwamba mbona najiona mpweke, mpenzi wangu yuko mbali.
Yes.
Kwa hiyo naona huyu mazingira haya ili niweze ku satisfy needs zangu, mahitaji yangu ya nafsi. Kwa hiyo naanzisha mahusiano. Kwa hiyo hata yule wa mbali tayari mahusiano yanakuwa yanakufa, mawasiliano yanapotea taratibu, na mwisho wa siku mahusiano yanakufa kabisa.
Sure. Yes.
Ndio.
Whew. Alright. Sasa kwa mfano ukijikuta kwenye Mahusiano au let's say ndoa, mahusiano au ndoa ambazo unaona kabisa hazina manufaa kwako, ufanyeje na wakati tayari upo kwenye let's say ndoa ambayo huwezi kutoka labda, au process yake ya kutoka ni ndefu sana, au labda mahusiano ushampenda mtu.
Okay.
Unajua wakati mwingine tunampenda, unampenda mtu sana, lakini huyo mtu unajua kabisa kwamba hana manufaa kwako au uhusiano wenu hauna manufaa kabisa, lakini moyo unasema vitu vingine. Sasa ufanyeje hapo?
Tukianzia kwenye mahusiano ya ndoa.
Mm.
Ndoa ni mkataba.
Mm-hmm.
Kuna ndoa za kidini, za kiserikali,
Na za kimila.
Bomani?
ndio.
Za kiserikali ndo za kidini, za bomani.
Mm. Za bomani, eh.
Eh.
Kwa hiyo nyingi hizi za kidini ndo ngumu kuvunjika, especially za Kikristo ndio.
Za Kikristo.
Mm.
Lakini za Kiislamu mara nyingi zinakuwa sio ngumu sana.
Hatuna neno sie.
Hamna hiana.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye ndoa, kama labda mwanamke au mwanaume ameshajikuta kwenye mahusiano ambayo hayana manufaa na unaona tayari kuna ugumu kutoka, cha kwanza kabisa ni kukubaliana na hali.
Mm.
Kwa sababu hauwezi kusolve au kutatua tatizo kabla hujakubaliana na hilo tatizo.
Yes.
Mm.
Utakuwa unajidanganya.
True.
Lazima ukubaliane, uzungumze na nafsi yako, uzungumze na Mungu, kwa sababu Mungu ndo ameunganisha kile kitu.
True. True.
Mungu ndo ameunganisha ndoa.
Amen.
Ni taasisi ya kimungu ndoa.
Amen.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo lazima ukubaliane na hali kwamba nimeshakosea sehemu fulani katika maisha. Nimekosea, je, nifanye nini ili niweze kutoka kwenye hii hali?
Yes.
Hapo sasa, baada ya pale, kingine ni kujipa muda. Ukishakubaliana na hali, lazima ujipe muda wa kuondokana na ile tatizo. Kwa sababu ndoa tayari ile kule tayari labda mmezaa tayari watoto.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unaishi kwenye ndoa kwa ajili tu ya watoto au kwa ajili ya jamii, kwamba wazazi au ndugu wasione kwamba huyu aliolewa au alioa alafu ndoa yake ikavunjika. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ujipe muda kwamba okay, nimeshakosea, nimekubaliana na hali. Je, nitazoea haya maumivu au nitapata utatuzi wa hili tatizo langu kwa muda gani?
Mm.
Hilo ndo likubwa, kukubaliana na tatizo alafu kujipa muda.
Okay.
Tukirudi kidogo kwenye mahusiano ya kawaida sisi vijana,
Yes.
Mm.
unakuta mfano binti ana miaka 20, 19, nawahudumia personal hawa watu
Mm.
Mm.
mara nyingi age ya 20s hawa. Unakuta mtu ana miaka 21 anakuambia labda mwanaume wangu nimemkuta amenicheat na wanawake kama 5 hivi.
Du.
Anakuambia kabisa na evidence ninazo, simu, unajua siku hizi unaweza
Mm.
Mm.
ukahaki simu ya mtu na ukajua kila kitu. Unamuuliza okay, so unaendelea kufanya nini hapo kwenye hayo mahusiano?
Mm.
Nauliza swali moja. Maana ya umeingia kwenye mahusiano kwenda kutafuta nini? Furaha. Unaipata furaha? Mwisho wa siku jibu ni no, sipati furaha. Ila nampenda. Okay, unampenda, anasababisha furaha yako?
Mm.
Mm.
Hapana. Siwezi kumove on kwa sababu wanaume wote ni sawa.
Mm.
Yes. Una point hapo kubwa sana.
Ya, unaposema wanaume wote ni sawa sikatai. Kweli wanaume mara nyingi tunaharibu mahusiano kuliko nyie kina dada.
Mm.
Sisi mara nyingi kuna neno nilikuwa nataka nitumie lakini siwezi kulitumia, lakini mara nyingi kwa ijulikane sisi ndo tunaharibu mahusiano. Sitaki nijitetee kwamba mimi mwanaume basi nianze kusema kina dada nyie, hapana.
Yeah.
Kwa sababu hapa ni kufundisha
Mm.
Mm.
jamii ambayo mwisho wa siku ni kama wote saizi tumepotea, tunatakiwa turudi kwenye njia, especially kwenye swala la mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaposema kwamba sisi wanaume tunaharibu mahusiano ni sahihi, kwa sababu ubongo wetu unaendeshwa sana na tamaa.
Mm.
Mm.
Kwamba tukimuona tu mwanamke mweupe, mweusi, awe mwembamba, awe mnene, hatujui tunahitaji wanawake wa aina gani. Unaweza ukamuuliza mwanaume, hivi unampenda mwanamke wa aina gani?
Mm.
Akamwambia mwembamba. Ukakuta amecheat, amemsaliti mpenzi wake na mwanamke mnene.
Mm.
Unajiuliza sasa why, kwa nini umefanya hivyo?
Yes.
Kwa hiyo kwenye swala ile la kama bado hujaingia kwenye ndoa na umeshajikuta umekosea, upo kwenye mahusiano ambayo hayana faida, naamini kuna uwezo wa kutoka huko, kwa sababu hakuna mkataba wote ambao umeingia kama mahusiano ya ndoa.
Mm.
Okay, mimi nataka utujuze kuhusiana na mapenzi. Umesema penzi lenye manufaa ni lile ambalo kwamba mtu anakuwa na mapenzi ya dhati na sio kutaka kitu.
Ndio.
Lakini utakuta mtu mwingine yeye ameenda kwenye mahusiano, kaona yule bwana na mgorofa, yule bwana na magari,
Pesa hiyo.
Pesa.
atapendeza, umenielewa eh?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku mapenzi ya dhati hana. Yuko tayari avumilie manyanyaso, avumilie vipigo, avumilie kila kitu, mradi tu anajua hapa kuna kitu mimi nitakipata tu.
Yes.
Mwisho wa siku kama sio urithi, au chochote nitakipata cha kwangu.
True.
Hii nayo pia unaizungumziaje katika hili?
Kusema kweli hilo nalo limekuwa changamoto sana kwa sababu vitu vimekuwa vinaibeba sana dunia kuliko utu. Sasa mtu kama huyo au mazingira kama hayo ya mtu anayeishi maisha hayo ya kwenda kuangalia labda magorofa, magari, labda anafanya kazi benki au kazi nyingine nzuri tu. Mwisho wa siku lazima kuna kitu kimoja. Mwanamke ukikosea kuingia kwenye mahusiano, iwe ya ndoa au ya uchumba, utajutia sana. Alafu utatengenezewa roho fulani ya chuki moyoni, ya kuwachukia wanaume.
Mm.
Ndio tunaharibu mahusiano, lakini sio wote.
Yes.
Kuna dada mmoja juzi aliniambia kwamba nategemea wewe ndo utakuja kuoa alafu uwe mwaminifu kwenye ndoa yako kuliko wanaume wengine wote.
Mm.
Nikamwambia thank you, ni mtihani mgumu umenipa, lakini naamini nitaufanya uwe mrahisi.
Yes.
Kwa sababu najua kwamba natakiwa niishi maisha ninayofundisha mimi.
Mm.
Siwezi nikaoa, nikakimbilia kuoa, alafu eti sina mpenzi au mke ambaye anaeleweka, ambaye kila siku mimi ni migogoro. Sasa nitatatua vipi migogoro ya watu kama mimi yenyewe ya kwangu yananishinda?
Kwako una migogoro, yes.
Inakushinda.
Kwa hiyo hayo mahusiano hayo hivyo, kuvumilia kuna mwisho wake wakati mwingine. Utakaa pale kwenye magorofa, utakaa kwenye benzi, utakaa kwenye hama, lakini mwisho wa siku vipigo ndani unaweza ukapata kwa sababu hakuna mapenzi. Mwanamke sasa kama amefuata hivyo vitu, anaweza akaanza sasa kutoka na watu wengine nje. Unakuta labda anaweza akatoka hata na dereva, mfanyakazi wa ndani labda, yeah.
Gadi na tu hapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo pale sasa na mwanaume labda ana vitu hivi vyote, atakuwa na connection kubwa, anaweza hata akakufanyia kitu kibaya ambacho mwisho wa siku ukaja ni majuto tu yale yale, majuto na maumivu
Yes.
Lakini twende hapo, wanasema mapenzi sio pesa, lakini ikikosekana yanapungua.
yanapungua.
Ndiyo, kuna ile sio situation mwana aliyosema mtu unaingia kwenye mapenzi kwa sababu ya manufaa fulani, lakini still kumbuka pia kuna vitu kama mimi mwanamke au kama binadamu lazima unakuwa unavihitaji kwa mwenzako awe navyo. What if yule mtu ambaye nimeingia naye kwenye mahusiano pia hana vile vitu ninavyovitaka, hana manufaa nayoyataka, nafanyeje?
Yaani unamaanisha hana pesa wala hajui kujali.
Hana, hajui kujali, hana nini.
Okay.
Sasa nao umeingia naye vipi sasa?
Sasa si unajua kuna kule
Yaani vyote
Umekurupuka kama chafya.
amna, kuna ile situation, kuna ile vitu kujali hana pesa, hana kila kitu, lakini unajua kuna ile situation ndio unakuta labda ukikaa naye ni mtu anayekupa furaha, apart from hana hivyo vitu, lakini still nakupenda, lakini una hivyo vitu.
hana. Kujali ajali, pesa hana.
Mimi sasa nafanyeje na una hivyo vitu unavyovitaka kwako, lakini wewe ndo furaha yangu ambayo nikikaa naye nakuwa na furaha nayo.
Okay. Labda niseme kuna nyakati tofauti katika maisha.
Ehe.
Sio leo tu tutaanza maisha alafu tufanikiwe leo leo.
Mhm.
Kuna kutafuta. Labda huyo mwanaume awe ni yule ambaye yupo static, kwamba habadiliki, kwamba huoni hata kwamba ana hustle, anapambana kupata yale maisha mazuri.
Mm.
Wapo wanaume kama hao. Lakini kama kweli anaonyesha juhudi ya kupambana na kweli ni furaha yako, wewe ni mwanamke, mnatekaga sana akili zetu.
Tunatekaje?
Wacha, tuambie hapo sasa.
Eh? Jeremini, tunateka akili zenu kumbe?
Sasa kama ndio kwamba mnatusumbua.
We. Em, tuambie.
Sisi mara nyingi hatupendi wanawake wengi mnapenda ku express feelings, ila sisi wanaume hatutaki.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna wanaume wengi wanakufa na yao moyoni.
Maumivu ya moyoni.
Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo mnateka vipi akili zetu? Kwa mfano hata kwenye maandiko wanasema sala za mwanamke ni bora zaidi kwenye kutengeneza familia iliyo bora.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama anakupa furaha lakini hana nini?
Mhm.
Hana kipato kizuri au hana maisha mazuri, it's your responsibility, ni wajibu wako sasa. Yeye si furaha yako na wewe ni furaha yake.
Ndio.
Mhm.
Unaniangalia nini?
Nakuangalia
Ni
Unaniangalia nini?
responsibility mimi.
wajibu wenu sasa kuanza pale mlipo kuenda mbele, mkiwa mnajua nini, mkiwa na imani ile kwamba
Ndio. Ndio.
Mm.
Ipo siku one day yes.
ipo siku tutafanikiwa, na kikubwa hapo kinakuwa ni nini? Mwongozo wenu unakuwa ni uaminifu.
Mm.
Lakini bwana, tumeona hii situation wanakujaga kubadilika.
Ila yes, lakini mimi bado hapo mimi hapo Jeremini, mimi bado hujaniambia, hujanijibu tunateka akili zenu kivipi
Hiyo tena uombe Mungu tena.
Okay.
yani hapo. Kwa mimi naweza nikawa nimeteka akili yako lakini wewe unakuwa mgumu tu unionyeshe.
Unajua kila binadamu, hakuna binadamu mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake,
Mm.
Mhm.
japo tu yanakuwa yanatofautiana.
Mm.
Utakuta kuna mwanaume mlevi lakini anakuheshimu. Hata hujawahi kumkuta hata siku nyingine, hata siku moja na mwanamke mwingine.
Mm.
Lakini akirudi amelewa labda, au kila ukikutana naye Yuko pombe.
Kalewa.
Kwa hiyo wewe una nguvu fulani. Unajua kama mwanaume anakupenda, lazima ataonyesha, atasababisha furaha yako.
Mm.
Na kama hupendi swala mfano la pombe, ukimwambia bwana, mimi sipendi hizo pombe, ukirudia tena labda mara nyingine mbili tatu, mimi nitakuacha. Kama kweli mwanaume ana hofu ya kukupoteza, utakuwa tayari umeshateka akili yake kwamba siwezi kupata mwanamke mwingine kama huyu.
Mm.
Kwa hiyo huu ujinga ninaofanya, hebu ngoja ni uache, alafu niendelee.
Nice one.
Kama sio kupunguza.
Nice one. Nice one. Nice one.
Sasa unawaambia nini wananchi ambao wao wanafikiria mapenzi yenye manufaa tu, wanafikiria ili akapate kitu fulani, na wale pia ambao wanawaza mapenzi kwamba bwana mimi huyu kama alivyosema Shosi hapa, huyu basi huyu hata hela anipi chochote.
Ndio.
Mwane mimi unanionea.
In general unawapa ushauri gani watu wa kwenye mahusiano?
Kwanza mimi ningeshauri ili wengi sasa tuwe na mahusiano yenye manufaa, kabla ya kuanza mahusiano tujue nini tunaenda kutafuta kwenye mahusiano. Wengi wanaanza mahusiano bila kuwa na malengo ambayo yanafanana.
Mm.
Wewe na mpenzi wako lazima muwe na malengo yanayofanana, muwe na destination moja kwa mnajua mnakofika.
Yes. Yes. Yes.
Labda kingine, ujue wakati sahihi sasa wa kuingia kwenye mahusiano. Mwanamke anaweza akawa wameachana na mwanaume wake leo, kesho unakuta na mwanaume mwingine. What, nini hicho sasa? Kwamba umepata wapi muda wa kujitathmini kwamba haya mapenzi huku nilikosea wapi na ninatakiwa nijirekebishe wapi ili niweze kuwa na mahusiano yanayoeleweka.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia ujue wakati gani sahihi. Pata muda kidogo wa kujitathmini. Haihitajiki kukurupuka, kwa sababu ukikurupuka unakaribisha tu maumivu
Yeah.
Hivi stress zinaweza kupelekea kuanzisha penzi ambalo halina manufaa?
ya upweke sana sana. Mara nyingi mtu kila siku anaona wenzake labda wako kwenye mahusiano yana mwanga mzuri, naye anataka tu, na mimi pia nataka niwe kwenye mahusiano.
Mm.
Hajamchunguza yule mtu. Ni vizuri pia tukawa tunachunguzana kabla ya kuanzisha mahusiano. Sio tu tumekutana wiki moja.
Ndio.
Uzuri wa mwanamke uwe na mvuto. Kuna kuvutia na mvuto. Mwanamke hautakiwi mwanaume amekuja tu leo anataka kuwa na wewe kimapenzi, kesho umemkubalia, baada ya wiki moja mmelala wote. Hapana.
Hard to get.
Lazima uonyeshe ugumu fulani kwa mwanaume kukupata.
Ili usionekane wewe rais maharage ya soya maji mara moja.
Lazima ni kweli. Lazima ujue kwamba mchunguzane vizuri ili mjue kwamba mmeanzia wapi na mnaelekea wapi.
We Sara unaniangalia au Sara anajitathmini. Mimi na Sara tunajitathmini.
Asante sana Gemini Thomas, mwana saikolojia wa masuala ya mahusiano, umezungumza na sisi mengi mazuri.
Nashukuru sana.
Watu wameagusa, ndio maana wanachekea tumboni kama kina Boke hapa wanachekea tumboni. Angalia tumbo litoma Boke. Wewe cheka tu.
Sichekei tumboni, najitathmini mwanne, najitathmini.
Ila na wewe unachekea kwenye pua.
Je, niko kwenye penzi lisilo na manufaa?
Oh, mimi kuna kitu hapo kimeongelewa. Kwa upande wangu mimi ni difficult.
Haya basi sawa. Hiyo ni ilikuwa mtu kati yetu mtazamaji wa DADAZ kupitia EATV. Tulikuwa tunazungumzia je, kuna penzi lisilo na manufaa katika maisha ya sasa ambayo tunakwenda nayo, hususan mimi na mpenzi, huyu ana mpenzi, Boke ana mpenzi, Sara ana mpenzi, na wewe pia mtazamaji una mpenzi kama sio mume. Je, penzi lako lina manufaa? Jitathmini hapo kama alivyosema Gemini Thomas ambaye ni mwanasaikolojia. Basi mapumziko mafupi, tukirejea hapa chekecha itahusika, usibanduke hapo mtu wangu. Hii ni DADAZ ya EATV.